Nikusalimie katika jina la Yesu, mpendo wangu. Ninayezungumza nawe ni mimi Mwalimu Norbert. Kwa neema ya Mungu nimekufikia tena na tunaendelea na pale tumeishia. Nilikuletea yaliyomo katika kitabu chetu cha tatu katika mfululizo wa vitabu vyetu ambavyo tumeanza kuviangalia, ambacho kina jina Tumekufuata Yesu Tutapata Nini? Tumekufuata Yesu Tutapata Nini? Nina imani kwamba jambo hili ama swali hili si mara ya kwanza kulisikia. Huenda umewahi kulisikia ama umekuwa ukilisikia, na wengi tuwafahamu kwamba swali hili mmoja kati ya mitume wa Yesu aitwaye Petro aliwahi kumuuliza Bwana Yesu nyakati zile Yesu akiwa nao hapa duniani. Kwa Petro aliitwa, ni miongoni mwa wanafunzi walioitwa na Bwana Yesu. Petro ambaye alikuwa mvuvi wa samaki aliitwa na Bwana Yesu, akaacha kazi yake, na Yesu akamwambia aache kazi ile ya kuvua samaki, badala yake amfuate, na Yesu akamwahidi kwamba atamfanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo katika kitabu chetu hiki tutaenda kulifafanua hili swali la Petro. Kwa msingi wa hiki kitabu ni kulifafanua hili swali ambalo Petro alimuuliza Bwana Yesu, tumekufuata Yesu, tutapata nini? Yamekuwa ni maswali ya watu wengi katika safari ya wokovu. Na kinachonishangaza, hata wale ambao bado hawajamwamini Kristo Yesu nao hupenda kuuliza swali hili kwamba kama nitaacha vyote nitamfuata Yesu, nitapata nini? Kwa nikukaribisha ndugu yangu mpendwa, ujifunze, na naamini utaweza kuwa mwalimu mzuri kwa ajili ya wengine juu ya hili swali, tumekufuata Yesu tutapata nini? Nikukaribishe, karibu twende pamoja katika sura ile ya kwanza. Katika sura ya kwanza mwandishi ametuandikia kichwa cha habari ambacho kimebeba jina la kitabu, Tumekufuata Tutapata Nini? Tumekufuata Tutapata Nini? Mwandishi ameanza kwa kunukuu maneno ya Petro katika Mathayo 19 mstari wa 27. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Narudia, ndipo Petro akajibu akamwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Mwandishi akatuandikia kwa wino uliokolezwa, tumekufuata Yesu, tutapata nini basi? Mwandishi anatuambia hili limekuwa swali linalogonga vichwa vya watu wengi waliookoka hivi karibuni, lakini pia wale waliookoka miezi ama miaka kadhaa iliyopita. Lakini hata wale wasiokoka nao huuliza swali, nikiokoka nitapata nini? Mwandishi ameanza kutueleza nini maana ya kuokoka au wokovu. Akasema kuokoka au wokovu ni mpango wa Mungu kumtafuta mwanadamu aliye dhambini na kumnusuru mwanadamu huyu na mauti ya pili, yani mauti ya milele, na ile jehanamu ya moto, mahali palipowekwa tayari kwa ajili ya shetani na wafuasi wake. Naam, umefanya uamuzi wa busara na wenye faida kubwa katika ulimwengu huu na katika ule ulimwengu ujao, kwa kule kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuwa hiyo ni faida yako ya milele. Mwandishi anaendelea kutuambia, lakini ijulikane kwamba lengo au kusudi la wokovu si ili tu kumnufaisha Mungu, rahasha. Wokovu ni njia pekee ya kumfanya mtu aliyekuwa mbali na Mungu kwa sababu ya dhambi zake kurejea upya katika ushirika na Mungu kwa njia ya toba na kumwamini Yesu Kristo aliye Mwokozi wa ulimwengu wote. Narudia pointi hii. Lengo au kusudi la wokovu si ili kumnufaisha Mungu, rahasha. Wokovu ni njia ya pekee ya kumfanya mtu aliyekuwa mbali na Mungu, mtu aliyekuwa ametengwa na Mungu, akaribie tena na awe karibu na Mungu, na kufutiwa dhambi zake na kurejea upya na kuwa na ushirika na Mungu duniani hapa na milele mbinguni. Mwandishi akaendelea kutuambia, wokovu ni mpango wa Mungu kutufanya sisi sote tuliokuwa wafu katika roho zetu kwa sababu ya dhambi zetu, japokuwa tulikuwa na majina ya kuwa hai, lakini ukweli ni kwamba kabla ya kuokoka tulikuwa wafu kiroho. Kwa hiyo tunapookoka tunafanywa upya na kurejeshewa uhai katika roho zetu ili kumlingana Mungu na kuyafanya mapenzi yake. Narudia, tunapookoka tunafanywa upya katika roho zetu na kurejeshewa uhai katika roho zetu ili kumlingana Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa kuwa nia ya mwili haitendi mapenzi ya Mungu, bali nia ya roho hutenda daima mapenzi ya Mungu aliye hai katika Kristo Yesu Mwokozi wetu. Tena neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Mwandishi anaendelea, kwa sababu hiyo wokovu au kuokoka ni kwa faida yako mwenyewe, kabla ya kufikiri chochote cha faida kwa Mungu ama kwa faida yako hapa duniani. Wokovu ni kwa faida yako duniani na milele. Aaminiye na kubatizwa ataokoka, naye asiamini atahukumiwa. Kwa kuwa Baba hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Mwandishi akaendelea kunukuu maandiko, bali waoga na wasioamini, bali waoga na wasioamini, bali waoga na wasioamini, na wachukizao, na wauaji, na wazinzi, na wachawi, na hao waabuduo sanamu, na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 mstari ule wa 8. Mwandishi anaendelea kutuambia maneno haya. Kwa sababu hiyo, rafiki yangu mpendwa, usijaribu kupuuza wokovu na kuona si kitu cha faida kwako na kudhani kwamba kuokoka ni kwa faida ya mtu mwingine ama ni kwa faida ya Mungu. Tena usisahau, kuokoka ni neema ya Mungu. Wengine walikufa katika dhambi, hata leo wanatamani wangepata nafasi ya kuokoka, lakini mlango ulikwisha kufungwa kwa ajili yao. Mwandishi akaandika, usicheze neema uliyokilimiwa. Kumbuka, Yesu Kristo ndiye njia ya kweli na uzima, wala mtu yoyote haendi kwa Baba wa mbinguni ila kwa njia moja tu, kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yohana sura ya 14 mstari ule wa 6. Amwaminie Yesu Kristo hahukumiwi, lakini yeye asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa. Yohana 3:18. Narudia, amwaminie Yesu Kristo hahukumiwi, lakini yeye asiyemwamini Yesu Kristo amekwisha kuhukumiwa. Ni wazo gani mwandishi anatuletea hapa? Anasema katika Yohana 3:18 imeandikwa, yeye anayemwamini Yesu Kristo ama yeye aliyemwamini Yesu Kristo hahukumiwi, lakini yeye asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Nadhani unalikumbuka andiko lile limeandikwa katika kitabu cha Warumi ile sura ya 8 na ule mstari wa kwanza, ambayo imeandikwa, sasa basi hapana hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, Kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imetuacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Unaona, hili andiko linasema hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa kuwa sheria ya Roho wa uzima imewaacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Nadhani pia unalifahamu lile andiko katika Warumi sura ya 6 mstari wa 23 ambalo limeandikwa, mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Kwa mtu asiyemwamini Kristo na yuko dhambini, akifa tayari amekwisha kuhukumiwa na matendo yake yanafuatana naye, na wengine matendo yao yanawatangulia. Lakini yeye aliyemwamini Kristo Yesu anafutiwa adhabu ya hukumu kwa sababu ya dhambi zake, kwa sababu amemwamini Kristo. Ukumbuke mwana wa Adamu anayo amri ya kusamehe dhambi, na andiko limeandikwa kusema, wala hapana jina jingine walilopewa wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo, bali ni jina la Yesu Kristo. Kwa yeye amwaminie Yesu Kristo anao uzima, ajapokufa atakuwa anaishi, ajapofukiwa kaburini atakuwa anaishi. Na hii ndio sababu kwamba siku ile Yesu Kristo atakaporudi mara ya pili, wafu waliokufa katika Bwana watainuka tena, makaburi yatafunuka, watatoka kana kwamba hawakulala na hawakufa, watavikwa miili mipya, nasi tutapaa pamoja nao kumlaki Kristo mawinguni, na hao watakatifu wa Mungu waliokufa katika Bwana. Kwa sura ya kwanza mwandishi anatuletea wazo kwamba kuokoka kwetu si kwa faida ya Kristo. Kuokoka kwako mpendwa wangu si kwa faida ya Kristo, wala si kwa faida ya mtu mwingine, ni kwa faida yako mwenyewe hapa duniani na kisha uzima wa milele. Umefanya vizuri kuokoka. Ilinde sana imani yako ya wokovu na neema uliokilimiwa, maana ni watu wengi wanatamani wangepata walau sekunde hata moja warudi duniani, wapate nafasi ya kutubia dhambi zao, lakini nafasi hiyo hawajaipata na wala hawataipata kamwe. Wanangoja hukumu ya milele na jehanamu ya moto. Kitabu hiki ni kitabu kidogo, lakini kimebeba ujumbe mkubwa sana. Swali hili, tumekufuata Yesu tutapata nini, lilinijia katika moyo wangu siku moja nilipokuwa nikitafakari ugumu na maisha ya taabu ninayokutana nayo baada ya kuokoka na kuona kama nilikosea kuokoka. Ndipo Roho Mtakatifu akaniambia niandike kitabu hiki, Tumekufuata Yesu Tutapata Nini? Endelea kufuatana nami, utafahamu mengi zaidi, faida tele kwa tele ambazo utazipata kwa kule kumwamini Yesu Kristo. Lakini faida ya kwanza ambayo tumeipata siku ya leo ni kuwa kwa kule kumwamini Yesu Kristo tumefutiwa hukumu ya adhabu. Linda sana ulicho nacho, asije mwovu akaitwaa taji yako. Karibu tena, tuendelee wakati mwingine. Nikukaribishe mpendwa wangu, kiwa umebarikiwa na Bwana Mungu wa mbinguni akubariki. Endelea kufuatana nami wakati mwingine na sehemu nyingine, tutaendelea hapa tulipoishia. Mungu wa mbinguni awabariki nyote katika jina la Yesu Kristo. Amen.